Wangu yuko wapi? Wanawake mna huruma. Nasema wanawake wakipona, kanisa limepona.
Amen.
Yaani wanawake mkiacha pio pio pio, limepona kanisa. Wanawake, wanawake, jamani, wanawake. Wanawake wakipona kanisa limepona. Wana huruma. Akang'ang'ana hapo hapo, hakuondoka. Kang'ang'ana hapo hapo. Mwisho anaona malaika. Mwingine amekaa kwenye kichwa alikokuwa amelazwa Yesu, mwingine miguuni pa Yesu. Malaika wako pale. Lakini baadaye anaona hapo nyuma mtu kasimama. Alipogeuka nafikiri mtunza bustani kasimama. Una mama nini? Ni mbona unalilia nini mama hapa? Anayeuliza ni Yesu.
Amina.
Anamuuliza Yesu. Yesu ndio anauliza. Mama unalilia nini hapa? Baada ya kufufuka kwa Yesu. Hata yeye anafikiri mtunza bustani. Anasema niambie kama ni wewe umemuondoa hapa, mimi nimfuate kula aliko. Kumbe anayeongea naye ndiye Yesu. Yaani anaongea na Yesu bila kujua, maana Yesu alikuwa amevaa mwili mwingine. Yesu anang'aa kwa utukufu wa Baba yake. Kashinda vita Yesu. Haleluya. Yaani unaposhinda vita kwa Yesu unang'aa, kwa Yesu unang'aa. Kwa hiyo yule mama akasema usinishike, usinishike. Nenda kawaambie ndugu zangu, watanikuta kule niliko, watanikuta, tutaonana. Mwanamke kang'ang'ana pale, analia tu, Yesu amekwenda wapi? Waliombewa, Yesu aliombewa, walikuwa na mapepo, walikuwa na magonjwa, wamepona kwa wakaa karibu na Yesu, wakafurahia kukaa karibu na Yesu. Sijui kama na wewe umefufuka. Umefufuka sijui. Nashangaa hapa anasema jamani, mtu anapoteza pesa kanisani. Kanisani chochote kilichokuwa kinaanguka kinapelekwa kwa wazee wa kanisa, wanatangaza kwa kanisa la Mungu waliokoka. Si unaokota hela humu. Mimi nimeangusha kalamu alafu naiweka mfukoni kanisani. Alafu useme na swala la mkanisa, mkanisa baka swala la kama. Okwisha katoho mwiyo. Sasa ruweke urutoki mwiyo, unapeleka kwa wazee wa kanisa wanatangaza kwamba jamani kuna mtu hapa tumeokota kitu fulani amepoteza. Mimi siku moja nikiwa Ikuzi, kanisa la MMPT, hawa makanisa haya, kanisa MM, nimefundisha wachungaji wengi MM, na makongamano makubwa ya wanawake taifa wameniita nikafundisha. Mpaka Mbeya nimeenda. Mpaka Mbeya kwa hao MM sana, nimehudumu sana. Sasa kumbe siku ile mama mmoja kaangusha hela. Kumbe ile hela ametumwa na tawi lake kuwakilisha siku hiyo, nawakilisha. Zikaanguka hela, mimi nikaziokota. Nilipoziokota nikawatafuta, siwezi kuona baba yetu kwa sababu ni 50,000 na Kiloma anatole mfuko. 50,000 nitwale jehanamu. Alafu nisore hii kanisa. Nikawapelekea wale viongozi kama jamani, mimi nimeokota hela hii hapa. Walishangaa. Noroka kuisha milioni yako nuko enera tu. Sio lazima nipate milioni kanisani hapa sasa kwa sababu milioni nimepata. Kwani milioni ni hela ya mfukoni tu hapa. Milioni wewe kwa mfuko mtono ya Mwanza mjini nina milioni hapa na kwenda nakutana na watu. Na milioni, kwani milioni nitabebea kwenye begi? Kwenye mfuko tu hapa. Sasa unarudisha. Alishukuru yule mama akasema, leo ningesema nini kwenye tawi? Mama walinituma niwakilishe. Kamwambia imeokotwa na mtu ameokoka. Yes.
Amen.
Mtu aliyeokoka yuko hawezi, hata kama ungeokota simu hapa taji, huwezi kuikanyaga kwamba ngoja nipande. Wengine hata ka shilingi 500 ruka watu. Usho utaona kuguru ruka kwa Yesu. Amen. Kwa sababu ya 500. Amen. Huko kanisa jamani mruka vizuri. 500 unaiba 500. 500 inakupeleka jehanamu. Biblia inasema vificheni viungo vyenu vilivyo kwenye mwili. Tamaa mbaya. Tamaa mbaya. Umwangalie ndugu yako usoni. Msalimie. Mshike mkono. Mshike mkono, mwambie Bwana asifiwe mpendwa. Habari za Pasaka. Umeamkaje? Muulize umeandaa nini nyumbani? Lakini umekaribisha mwenzako. Anasemaje?
Amen.
Jamani, haleluya. Naomba ufurahi leo namalizia. Yaani moyo wangu unafurahia. Haleluya. Moyo wangu una furaha. Kama umefufuka pamoja na Kristo, yawaze ya juu Kristo aliko.
Yeye ameketi mkono wa kuume Mungu Baba, naye anatuombea usiku na mchana. Sasa ili twende huko, tuue vitamaa, tamaa, ua maneno, mawazo mabaya, ua kila kitu kibaya, ua. Ficheni viungo vyenu, ficheni viungo vyenu, ficha, ua, ili uende na Yesu. Ua ibada za sanamu, ua kila kitu, ua, acha, acha mawazo mabaya, maneno mabaya, matukano, acha kila kitu, acha. Wewe utakuwa umefufuka na Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Amefufuka Yesu. Wameimbaji wameimba sana hapa, walijifanya kulilinda kaburi na silaha zao. Maaskari wa Kirumi wamesema tumlinde huyo mwanaume, alisema, maana alisema kwamba atakufa baada ya siku fulani atafufuka. Sasa tulinde wanafunzi wake wasije akamwiba. Hapo hapo yaliwatokea mambo chini, mwanaume akatoka. Wanatheolojia wanasema kwamba wakati Yesu yuko pale msalabani, yule askari alipomchoma, alikuwa na jicho moja bovu, alipomchoma mkuki, kulikotoka zile damu zikamwagikia kwenye jicho, akaona ile damu tu pale, akaona. Wanatheolojia, damu ya Yesu ikaanguka kwenye jicho bovu, akaona. Hebu uone uwezo huo, ulikuwa ajabu kabisa, wa ajabu. Sema tunalinda kaburi, wanafunzi wake wasije wakamwiba usiku. Lakini baadaye waligeuza wakasema hivi, wanafunzi wake walikuja wakamwiba usiku ili kuzima ile nguvu. Haizimwi kwa uongo, haizimwi kwa uongo. Jina la Yesu halizimwi kwa uongo. Hata kama wangu wasema Freemason, pale ukienda kuombewa, tunawaombea. Wanawaambia watu, mimi sina dawa, sina maji, sina nini, ila kwa jina la Yesu mikono hii inafanya kazi. Basi wanageuza geuza maneno kama wanavyofanya wao. Tunasema nimefufuka pamoja na Kristo, ni hai, uhai wangu umefichwa ndani ya Yesu. Kwa hiyo lazima niyafanye ya Yesu. Haleluya. Muulize mwenzako, wewe uhai wako umefichwa kwa Yesu. Mwirage oyo kuchinguwe, oyo kuchinguwe, ndio maana yake. Lakini kama mko hapa wabona kakosha mwanao kwanda kuyulia na maswa rubara munwa utarugokoka. Bwana asifiwe. Uhai wangu uko ndani ya Yesu. Wewe mama ukiitwa mayo mwana mpati wimira tatu leo mpake tata konene ta nene lulu ya lulu yaani nazimia kwa ajili yako. Mwambie unazimia kwa ajili yangu, si ungezimia kwa ajili ya roho yako. Unazimia kwa ajili yangu mimi. Wanaume nao hawana akili. Anakudanganya danganya hata kula siri. Kashina kubuka lilili buli mpaka lya bureka. Natigo kashiriko tampa kali ya bureka. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Sasa na kwa sababu wanawake nao ukikuta huna Yesu kaokovu kalele mama. Ndio hiyo, na ukiwa kwenye nyasi unaanza kula na nyasi. Kwa hiyo tutawa na maswatata obena muno muno. Sasa wewe unasema mimi mchungaji Kilalo ataniona. Kunulilia maswa oshiraka. Kwani amaswa nakoshiriwa? Sikali akang'ombe bate bantu. Muli wa mtali muri madutu. Oh hama tuna kakosha wande kulia madutu. Sasa wewe sisema upende. Kuno kushona kama madutu ule mbuli utengoro. Jamani, Bwana asifiwe. Namalizia leo. Mimi kitu nachokichukiaga ni dhambi. Shibi. Eshibi shabobi. Dhambi ni mbaya, ndugu zangu. Ilimfanya Yesu akaenda msalabani. Dhambi mbaya. Ndio maana sema usimrudishe mwana wa Adam mara ya pili msalabani. Unapofanya dhambi unamrudisha Yesu mara ya pili msalabani. Kwa mtu aliyeokoka anafanyika baraka kwa Yesu, hata mbingu zinashangilia. Mungu anajisifu kwa ajili ya mtu mmoja. Umemwona mtumishi wangu Ayubu, maana hakuna aliye mtakatifu aliye kama yeye katika nchi yote ya Usi. Nchi ya Usi, yani Saudi Arabia ya leo. Unaposikia Saudi Arabia ndio ilikuwa nchi ya Usi. Aliishi hapo Ayubu mtumishi wa Mungu. Ayubu aliishi hapo Saudi Arabia leo.
Na aliishi maisha mazuri ya kumpendeza Mungu mpaka Mungu anajisifu kwa sababu ya Ayubu mtu mmoja. Kwa nini Ayubu? Alificha uhai wake ndani ya Yesu. Aliuficha ndani ya Mungu. Kwa akaishi maisha ya kuogopa, mkamilifu, mwelekevu, mkamilifu, alafu mwelekevu wa moyo, maisha yake. Yaani pale unapoishi bamanege aka ko mwana uyo opira, mwana uyo nzunya, nananzu mwana uyo wokoka opejiwa atenzunya do yasu nije yose. Bangana bazunya bazuni je yose nukujiba ukiba kujoshia ukashia bazunya bazuni je yose. Nukujoraga ukaloga du bila shida. Nento ndawimba na kuimba ukunzunya Yesu ubi namhola ukimba sunya, lakini sio mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka hawezi kufanya mambo hayo, maana uhai wake umefichwa ndani ya Kristo Yesu. Useme amina. Jamani, fufuka pamoja na Kristo. Fufuka, afya yako ifufuke. Leo nisema leo naombea watu. Leo naomba maombi ya mwisho hapa. Hata kama uchumi wako umelala, utafufuka. Ndoa yako ina shida, Bwana ifufue. Mawazo yako yamelala, Bwana afufue leo. Na hayo maneno nitayatamka. Hatuwezi kuishi hivi hivi. Lazima tuone mkono wa Mungu. Na mimi nataka nione mafanikio. Nione semina hii ikupe mafanikio katika jina la Yesu. Ikupe mageuzi katika jina la Yesu. Sasa somo letu linasema hivi: nguvu ya maneno. Amlandika lulu kwa madaftari. Andika somo la leo la mwisho, nguvu ya maneno.